Akiwa diwani mwovu anawaongoza watu, manake shetani yuko juu ya huyo diwani anawaongoza watu. Sasa sidhani kama anaweza kawaongoza kwema. Akiwa rais mwovu anawaongoza watu, we jua ni nchi nzima inaongozwa na shetani, anayetawala ni shetani. Kiongozi wa aina yoyote akiwa mwovu, we jua ni shetani anayetawala kwa wakati huo. Lakini kiongozi akiwa ni mwenye haki, we jua ni Mungu anatawala kwa wakati huo. Sasa tupo ambao tutajaribu kupiga kelele, tutajaribu kuongea ya kwamba ifikie hatua shetani asione dunia hii ni mali yake au nchi yetu Tanzania hii ni mali yake. Ifikie hatua shetani aone kabisa kwamba wakati wake wa kutawala na kuwafanya wanadamu kuwa mali yake umefika ukomo. Umefika ukomo. Tutajaribu kwa namna yoyote, kwa kupingwa au kwa kuzuiwa au kwa kuteswa, kwa namna yoyote tutajaribu kuongea na kuziambia mamlaka kwamba hapa mlipofika mmekanya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe tena. Siku ya leo nitaanza kusoma Biblia katika kitabu kitakatifu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo nitasoma ile sura ya tano, sura ya tano na mstari wake kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuona aibu yetu. Mstari wa pili, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Mstari wa tatu, tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Mstari wa nne ambao ndo kuna pointi ya kwa nini nimesoma kitabu hiki, anasema kwamba tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu tumeuziwa. Anasema kuni zetu twauziwa. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Kwa nini nimeanza kusoma Biblia hii, kitabu hiki, mtu wa Mungu ambaye unanisikia wakati huu na saa hii hapa? Nataka niongee kwamba nyuma ya viongozi wetu wa kiserikali hawa, ikiwemo kuanzia ngazi zote, yani ngazi zote, madiwani, sijui wabunge, sijui mawaziri, sijui yani wote tunaposemea mabunge, kwa sababu mbunge, waziri ni mbunge, waziri ni mbunge. Sasa hawa viongozi wetu nyuma yao asilimia kubwa hakuna kitu ambacho wanakifanya kwa wananchi wakiwa na dhamira ya dhati kabisa, wakiwa na moyo ule wa dhati kabisa kwamba tulitakiwa kutenda hiki kwa hawa watu kwa sababu sisi tuko mbele yao na tumechaguliwa ili tufanye vitu hivi kwa hawa watu. Asilimia kubwa hawa viongozi wanachokifanya wanakuwa wamebeba hila ambayo inakuwa imewazunguka nyuma yao. Yaani nyuma yao wanakuwa na hila. Chochote watakachokifanya basi we jua watakifanya kwa hila. Ikiwa ni kufanya maendeleo yoyote, we jua yale maendeleo watayafanya kwa hila. Kwa nini watayafanya kwa hila? Ni kwa sababu hii hapa. Ni kwa sababu hii hapa. Kiongozi akitaka kuwaletea maji, basi yale maji ataleta kwa hila. Ataletaje kwa hila? Ataleta ili muje mumchague tena. Sio kwamba analeta ili aonekane amefanya alichotakiwa kufanya. Yaani haleti kwamba aonekane amefanya alichotakiwa kufanya. Ataleta ili muje mumchague tena. Haleti kama nafanya jambo la ubinadamu kwa binadamu hawa ambao wamenifanya nipite hapa ili niwafanyie mambo mema, nifanye mazuri. Na ndio maana Hawafanyi kwa wakati mwafaka na wakati unaotakiwa, kwa sababu nyuma yao wanakuwa na hila. Inatokea kwamba akiingia madarakani kiongozi, mkimchagua akaingia madarakani, anaweza akakaa miaka ikapita asifanye chochote cha maana, lakini inapokuwa imefikia karibu na uchaguzi, inapokuwa imefika karibu na uchaguzi, unakuta ule mwaka ambao wanajua huenda kama ni mwakani uchaguzi, au wanajua saizi bado kidogo uchaguzi unafika, anaanza kufanya fanya tu vitu twa kutengeneza mazingira ili achaguliwe tena. Sasa mtu wa Mungu, ile ni hila, ile ni hila, ile sio kweli kwamba yule mtu anakuwa ni mwema. Hapana, viongozi wetu wengi wanaotuongoza sio wema na hawana wema wowote, na tena hawana hata utu wala ubinadamu, hawana hata kidogo, wala ubinadamu hawana hata kidogo. Sasa nimekusomea hapa ili wewe utakayekuwa ukisema kwamba badala ya kuongea neno la Mungu tunaongea siasa, uwe unaelewa kwamba neno la Mungu limefika wapi. Badala ya kusema neno la Mungu hawaongei neno la Mungu, wanahubiri siasa, au ni wachungaji wanaanza kuongea siasa madhabahuni, uwe unajua neno la Mungu limefika wapi na siasa pia imefika wapi. Sasa hapa anasema mstari wa 4 ambao ndio ulikuwa na pointi kabisa, anasema tumekunywa maji yetu kwa fedha, tumekunywa maji yetu kwa fedha. Tena anasema kuni zetu twauziwa. Hebu fikiri wewe utakayekuwa ukisema kwamba unaongea siasa badala ya kuongea neno la Mungu. Hii ni neno la Mungu, hii ni Biblia. Kwa nini Biblia ilikuwa inaandika tunakunywa maji yetu kwa fedha? Kwa nini Biblia ilikuwa inaongea hayo? Kama Biblia haihusiani na mambo ambayo wengi wanasema ni siasa, usiyazungumzie hayo, watumishi wa Mungu hawatakiwi kuyazungumzia. Sasa mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba wengi wa viongozi tulionao sio viongozi wanaotufaa, sio viongozi wanaofaa kwenye nchi hii, sio viongozi wanaofaa kwenye taifa hili, kwa sababu hawana uchungu kabisa na watu na mateso ya watu, na ndio maana umeme umekuwa ukikatika katika hovyo. Hawana uchungu wowote, hawana jambo lolote, wao ni kuupiga mwingi tu, wao wanaendelea tu kuupiga mwingi, tena hasa kipindi ambacho vipindi kama hivi ambavyo unaona chaguzi zimekaribia, chaguzi zimekaribia, basi ni watu ambao wameanza au wanaanza kufanya tu vitu fulani maeneo mengi na tofauti tofauti, ili mradi tu kutengeneza mazingira fulani, ili utakapokuwa unafika uchaguzi, wapumbavu fulani waliojazwa ujinga kwenye akili zao wakituona tule, bado kesho waendelee kupiga makofi kila kitu yeye ni wakisema CCM oye, yeye ni oye oye oye. Aangalii mateso, aangalii mateso aliyopitia siku nyingi, aangalii tabu aliyopitia siku nyingi, aangalii maumivu aliyopitia siku nyingi. Yeye kazi yake ni kushangilia tu, kwa sababu wamempa 1500 ya kunywea pombe, wamempa 2000 ya kununua kakitu kokote, yani kama ni kasoda ameshapewa siku hiyo. Sasa anasema maji yetu twauziwa, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu wenyewe twauziwa, ambavyo mtu wa Mungu kiukweli, kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa nchi yetu ya Tanzania, hili naliongea kwa kufikiri mimi, kwa ufahamu wangu mimi, kwamba kitu kama maji, kiukweli maji hatukutakiwa tuwe tunalipia, hatukutakiwa maji yawe kitu ambacho ni cha kulipia. Watasema kwa nini hata miundombinu sijui nini itajiendeshaje sasa, itajiendeshaje, sijui mara kuna miundombinu na nini na nini, gharama nyingi, itajiendeshaje? Hapana, tuna rasilimali nyingi sana ambazo zingeweza kuendesha kwenye sekta ya na idara ya maji. Rasilimali zipo nyingi sana ambazo zingeweza kutoka pesa kule zikaendesha idara hiyo. Ni idara ambayo kiuhalisia na kiukweli kabisa hatukutakiwa tunywe maji kwa fedha, hatukutakiwa tunywe maji kwa pesa, hatukutakiwa tunywe maji kwa hela. Kitu hicho hakikutakiwa. Biblia hapa inasema kuni zetu wenyewe tumeuziwa, twauziwa, misitu ya kwetu, Kuni za kwetu, lakini tunauziwa, tunanunua kwa pesa, tunanunua kwa pesa. Ujue kabisa kwamba masikitiko ya namna hii na vilio vya watu vya namna hii havijaanza leo, vimeanza tangu siku nyingi, na ndio maana kiukweli kabisa na kiuhalisia nchi yetu ya Tanzania inatakiwa asimame Mungu mwenyewe, asimame Mungu mwenyewe ili kuziondoa mamlaka zinazokandamiza watu, ili kuzipinga mamlaka ambazo zinakandamiza watu, na hata shuka Mungu kutoka mbinguni ili kuziambia mamlaka zinazokandamiza watu na kuonea watu kwamba mamlaka hizi Mungu atatoka mbinguni kuja kuziondoa. Hapana, hizi mamlaka tutaziambia sisi, sisi tutaziambia tunaoumia sisi, sisi wenye uchungu tutaziambia kabisa kwamba hiki mnachokifanya ni kitu ambacho kinaumiza watu, ni kitu ambacho kinatesa watu, ni kitu ambacho kinakandamiza watu. Sasa sio kizuri, ambacho ni lazima kabisa wakubali kugeuka, na la sivyo watoke kabisa kwenye mamlaka za namna hiyo, watoke kabisa kwenye mamlaka za namna hiyo. Kuni zetu wenyewe twauziwa, twauziwa, maji yetu tumekunywa kwa pesa. Watu wa Mungu, kwa mfano kama umeme sawa, umeme tunatakiwa tulipie, lakini sio kwa pesa wanaotupiga, sio kwa pesa wanaotupiga. Tunatumia umeme uniti moja, unanunua uniti moja karibu 300 na kitu kuelekea 400, kuelekea 400 unanunua uniti hiyo moja. Mtu wa Mungu, hayo ni mateso, hicho ni kilio, hivyo ni vilio vya watu, huo ni uchungu kwa watu. Alafu wakati huo unaona hata umeme wenyewe umekuwa kero kubwa sana kukatika katika, umekuwa kero kubwa sana kukatika katika. Kwa mfano kama mitaa yetu, maeneo yetu tuliopo, kuna mahali fulani hivi, kuna mahali fulani hivi, kuna mahali fulani hivi, kuna transformer ambazo hizi habari, mtu wa Mungu, hizi habari, kuna transformer mahali fulani imewekwa, lakini kuna habari ambazo zinaonekana tu kabisa imeunganishwa, lakini inaonekana ni kama imeunganishwa geresha tu, imewekwa tu kama pambo, lakini sio kwamba inafanya kazi. Unaona, hao ni aina ya viongozi tulionao ambao tunasema ni watetezi wa nchi yetu, watetezi wetu. Unakuta ni madiwani, unakuta ni watu fulani ambao ukiangalia kiukweli, hata kama mwanzoni wanapita wanachaguliwa na wananchi, ila unakuja kuona ni kama hawana jipya kwenye uongozi walionao, zaidi ya maslahi yao, zaidi ya maslahi yao. Sasa watu wa Mungu, watu wa Mungu, katika hii nchi ni nchi ya Mungu ambayo inatakiwa kutawaliwa na Mungu. Ninaposema Mungu anatakiwa kutawala, manake haki ikitawala ametawala Mungu. Uovu kitawala ametawala shetani. Yaani uovu kitawala ametawala shetani. Akiwa diwani mwovu anawaongoza watu, manake shetani yuko juu ya huyo diwani anawaongoza watu. Sasa sidhani kama anaweza kawaongoza kwema. Akiwa rais mwovu anawaongoza watu, we jua ni nchi nzima inaongozwa na shetani, anayetawala ni shetani. Kiongozi wa aina yoyote akiwa mwovu, we jua ni shetani anayetawala kwa wakati huo. Lakini kiongozi akiwa ni mwenye haki, we jua ni Mungu anatawala kwa wakati huo. Sasa tupo ambao tutajaribu kupiga kelele, tutajaribu kuongea ya kwamba ifikie hatua shetani asione dunia hii ni mali yake, au nchi yetu Tanzania hii ni mali yake. Ifikie hatua shetani aone kabisa kwamba wakati wake wa kutawala na kuwafanya wanadamu kuwa mali yake umefika ukomo, umefika ukomo. Tutajaribu kwa namna yoyote, kwa kupingwa au kwa kuzuiwa au kwa kuteswa, kwa namna yoyote tutajaribu kuongea na kuziambia mamlaka kwamba hapa mlipofika mmekanyaga watu kiasi cha kutosha, hapa mlipofika mumeumiza watu kiasi cha kutosha. Mtu wa Mungu, ninaamini umeelewa. Kwa ufupi umesikia, na Mungu akubariki sana, na Mungu akubariki sana. Maeneo tuliopo, tupo Kapunga, tupo Kapunga Mapogolo, hapa ndipo tulipo, na hapa tunaamini kabisa kutokea hapa tutaipeperusha bendera ya Mungu ipasavyo vile inavyotakiwa.
Sisi tunaamini kwamba haki ikitawala ni Mungu anatawala. Hivyo maisha yetu yatatushuhudia, maisha yetu yatashuhudia vile tunavyoishi katika jamii. Maisha yetu yatashuhudia haki tulio nayo, vile yale tunayoyaongea kwamba hawa wanaoyaongea wanafanana nayo kiasi gani. Tunakwambia mtu wa Mungu, tuko mahali hapa. Mimi unayenisikiliza hapa kwa majina naitwa Musa Julius, ni mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile ninayeongea hapa. Kiongozi wangu aliye juu ambaye ni picha yangu ninayoitazama ni Mbarikiwa Mwakipesile. Mungu akubariki sana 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 sana. Amen.